Sasa hivi kuna sakata hili la bandari, si mnalisikia? Leo serikali yetu ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi, baadhi ya watu wanailaumu. Hayo tunataka kuuza nchi, tunataka kuuza bandari, tunataka kuuza nini? Sio sahihi, sio sahihi. Uwekezaji ni sehemu ya mafanikio. Wakati fulani mtakumbuka Mama Samia alipoingia madarakani akaanza kufungua mawasiliano ya kidiplomasia na nchi mbalimbali, akaanza kutembelea nchi mbalimbali, kurejesha mahusiano na nchi yetu, kutengeneza uwekezaji, akatengeneza mpaka filamu ya Royal Tour. Mnaona sasa watalii wanavyomiminika, mapato yanavyoongezeka kwenye masuala ya utalii. Leo anataka kuwekeza kwenye ile bandari yetu ambayo haijafanya vizuri kwa muda mrefu katika ukusanyaji wa mapato. Leo tunaweza kuweka makubaliano na wawekezaji ili ijengwe bandari tuongeze mapato. Kuna baadhi ya watu hawapendi. Unajua ni kwa nini? Wanajua kabisa kwamba tukifanikiwa ule mkataba, Tanzania tutakuwa tumepiga mwingi sana katika kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo tuonekana Mheshimiwa Rais amepata sifa kubwa katika kusimamia jambo hili. Kuna watu wana mategemeo ya mwaka 2025 ili wachukue nchi kwa kisingizio kwamba sisi hatutilii mkazo katika masuala ya makusanyo. Na tumewashtukia. Tunadhani wazo la Mheshimiwa Rais na serikali yake ni wazo zuri na ambalo litaongeza tija kubwa sana katika nchi yetu. Sisi kama Ruvuma, sisi kama Chama cha Mapinduzi na nyinyi kama vijana wa CCM, nendeni kifua mbele popote pale, waambieni Watanzania wenzetu, wana Ruvuma wenzetu kwamba jambo na mawazo na fikra za Mheshimiwa Rais yako sahihi na sisi tunamuunga mkono. CCM oye! Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mambo ya kuwekeza ni masuala muhimu sana. Leo baadhi ya Watanzania walidai sana kwamba tumezitupa sekta binafsi, lazima tuope fursa waweze kuwekeza, tuwe na mahusiano na nchi mbalimbali ili tuzikaribishe ndani ya nchi yetu ili ziweze kuwekeza. Leo Rais amefungua hiyo milango ya kuwekeza biashara mbalimbali ikiwemo swala la bandari. Mimi ninaamini ile mikataba itakavyojengwa au itakavyofungwa kati ya serikali yetu na wale wawekezaji itazingatia taratibu, kanuni na sheria za nchi yetu, na sisi hatutakuwa na tafsiri ya kuuza ile bandari, bali itakuwa na tafsiri ya kuwekeza ili sisi tuweze kupata mapato zaidi. Na hili sisi kama viongozi na nyinyi wenzetu kama vijana na wanachama wote lazima tuliunge mkono sana jambo hili. Mimi naamini litakuwa na manufaa makubwa.